Hello mabibi na mabwana, karibu katika programu yetu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christina na programu mbele yako ni Hekima za Betina. Kwa wale wageni ambao labda hawajui Hekima za Betina inahusiana na nini, ni platform tu ambayo Mungu ametusaidia kuwa nayo, na ninachokifanya kikubwa hapa ni kushare wazo, hekima zile za Mungu, busara za kibinadamu tu ambazo zinaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na leo kuna wazo moja ambalo nataka nilete kwenu kama ushauri tu kwamba jifunze kuheshimu watu wengine. Jifunze kuheshimu watu wote. Kama kuna mtaji unaohitaji duniani ni kuwa na watu. Na watu sio lazima wa aina yako, unahitaji watu wa aina zote. Ukiwa mkubwa, ukiwa mwenye fahari, ukiwa mwenye pesa, tajiri, maybe famous, kwa aina yote ile ulivyo. Ukiwa mkubwa unahitaji mdogo, lakini ukiwa mdogo unahitaji mkubwa. Ukiwa tajiri unamhitaji maskini. Ukiwa mwenye nguvu unahitaji dhaifu. Kwa sababu si kila mahali utatumia nguvu. Kuna mahali ambapo unatakiwa tu mtu soft. So ukisema mimi nina nguvu, so kila mahali utatumia nguvu utaharibu. Kwa tunaheshimiana. Ukijua kuheshimu watu wengine itakuwa ni rahisi sana kuwatumia watu wengine. Mfano, ukiwa mtu wa familia, mimi niko nyumbani, kuna wakati nakuwa na takataka nyumbani, nahitaji mtu anayeweza kuja kuzitoa takataka zangu nyumbani. Kama mimi nina uwezo, na ukweli ni kwamba mimi nina uwezo, kama ambavyo unanitazama una uwezo, unaweza ukamlipa mtu yeyote, unaweza ukafanya kitu chochote, lakini ninachoamini ukiwa na uwezo huwezi kubeba furushi la takataka kwa sababu unataka tuendelee kukuheshimu kwa uwezo wako. Na huwezi kusema tu utafanya kwa sababu una pesa. Kuna watu wengine watakuchafulia nyumba na pesa zako. Lakini ukionyesha heshima, hata si kila kitu kinatumika kwa ajili ya pesa. Kuna watu wanaishi, hata sio lazima ugharamike, lakini kwa namna ulivyoweza kuishi na watu kwa heshima. Nini maana yangu nachosema? Jifunze kuheshimu watu. Ukiwa mkubwa sana unahitaji mdogo. Na kuna tabia moja ambayo wakati mwingine tunayo, wakati mwingine maofisini, kuna watu ambao wana kazi nzuri, wameajiriwa, wakitoka nyumbani wanasema tunaenda kazini, lakini kazini kazi wanayofanya ni zile kazi ndogo ndogo, kama na mtu mwingine kusafisha, kufanya nini. Hawa wasafishaji hawa ni watu muhimu sana, kwa sababu wasipokuwepo hiyo ofisi haitakalika, hiyo nyumba haitakalika. Na wewe kwa sababu ni bosi unakujaga tu umetoka kwenye mitope wewe. Ukifika mwenzio ameshadeki, amekausha, anakuja na mitope kata kata, hata bila kuomba msamaha. Yes. Mheshimu tu hata huyu anayesafisha, mwambie samahani kidogo napita. Lugha kawaida tu. Au wakati mwingine kama miguu yako ina mivumbi au mitope, atakupatia kitambaa ufute ili sasa usiendelee tena kuchafua, kwa sababu asiposafisha hapo mahali hapatafaa. Hata fahari yako na ukubwa wako utaonekana hauna maana, kwa sababu ofisi ni chafu. So hata kama ukiwa bosi, waheshimu hawa wadogo. Lugha tu. Mwambie bwana samahani napita. Au ukiona hata hela kidogo nampa. Unajua ukitaka heshima unatoa na hela. Unawezesha. So unakuwa jeuri, unakuwa uheshimu watu hata hela hutoi. Wewe mtu aina gani? Lakini nini maana yangu kusema hivi? Tujifunze kuheshimu watu. Daktari anamhitaji sana nesi. Sana sana. Mchungaji anamhitaji sana mshirika. Haiwezekani wewe mchungaji mkubwa alafu dharau washirika wako. Haitakuwa na thamani wewe kuwa mchungaji bila washirika. Bosi anahitaji watu wadogo atakaowatuma. Unaweza ukawa na kila kitu ndani, lakini kuna siku unahitaji sindano. Vitu vidogo ni vya muhimu. Watu wadogo wanakufaa. Unaweza usione umuhimu wao leo, lakini kesho utawahitaji. Kesho yako inategemea na leo. Wapende watu, waheshimu watu, kesho watakufaa. Hata kama hawana una umuhimu nao leo, lakini nataka nikwambie kesho watakufaa. Ukiwa na magari mengi, ukiwa na watoto wengi unataka wapeleke shule, huwezi kufanya kila kitu. Utahitaji watu, hata madereva tu wakupeleke shule. Heshimu watu, heshimu watu, heshimu watu. Naamini baada ya hapa kuna mtu mmoja ambaye maybe ulikuwa na midharau, utabadilisha mtazamo wako. Heshimu watu, heshimu watu. Hujui ni nani atakayekusaidia. Matajiri wenzio wanaweza wasikusaidie kwa haraka, lakini maskini watakuwa na wewe kwa haraka, kwa sababu wao wana muda. Unajua maskini tunakuwa na muda sisi. Sisi maskini muda wote, yani ukinipigia nipo mzee, nipo mzee, nakuja. Lakini matajiri aise, kwani wewe hujui ratiba? Tunaenda kwa appointment, tunaenda kwa mpango, unakurupuka mzee, unaona? Lakini kumbe wakati ulikuwa na shida. Ukiwa unakaa vizuri na watu wa chini watakufaa. Lakini pia ukiwa mtu wa chini, jifunze kuheshimu watu wa juu, kwa sababu sisi wa chini tunawahitaji wa juu sana. Hao ndo mabosi, hao ndo wenye pesa, Ndio wanahitaji mabodyguard, sisi tunaenda kuwalinda. Kwa hiyo sisi tutakuwa machawa, umeshanielewa? Mabosi wanahitaji sisi hao. Tukae nao vizuri, huwezi jua nani atakuita kesho. Maana yangu kubwa, tuheshimu watu. Mungu anatumia watu ili kukufikia, kukubariki. Mungu anatumia watu ili kukutoa pale ulipo uende mahali pengine. Inawezekana sio CV yako itakao kuinua, lakini ni mtu aliyekuona mahali na ukaishi naye vizuri atakusaidia. Inawezekana sio connection ya babako, lakini mtu alikuona mahali akakupenda, akaona heshima uliyompa, atakwambia bwana wewe nina namna unaweza ukaenda Ulaya, unaweza ukaenda hivyo. So tuheshimu watu. Naamini topic yangu imeeleweka. Wewe utaenda kulichambua zaidi, lakini niombe tu kama unadhani jambo hili linakupendeza, tupatie maoni yako hapo. Lakini kama pia una jambo ambalo ungependa tulizungumze mahali hapa, tuandikie hapo chini. Mimi naitwa Christina Shusho na hapa ni Hekima za Betina.